Yes, ladies and gentlemen, karibu tena kwenye chimbo la habari za michezo na burudani, siku 7 za wiki, saa 24 za siku. Umela Media ndio sehemu sahihi. Kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwa kweli tusomeka subscribe. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zetu zote ili ziweze kukufikia kiganjani mwako. Ripoti kubwa ya kimichezo ni kuhusiana na maandalizi ya Simba kuelekea mchezo wa ufunguzi wa michuano ya AFL, kwa maana ya African Football League ambayo wanakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly kwenye dimba la Benjamin Mkapa mnamo tarehe 20 ya mwezi Oktoba, siku ya kihistoria kweli kweli, ambapo michuano hii inafanyika kwa mara ya kwanza na Tanzania imebahatika kuwa mfunguzi. Sasa kuelekea mtanange huo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la Shafii Dauda ametoa maoni ya kwake juu ya kitu gani ambacho anadhani kama Simba watakifanya basi wanaweza wakaibuka na matokeo mazuri mbele ya Al Ahly. Kwanza kabisa Simba amewataka watambue kwamba Al Ahly huyu ndio bingwa mtetezi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League, lakini ndio klabu inayoongoza kwa kuwa na mataji mengi barani Afrika. Kwa mstakabali huo, Al Ahly watakuja kwa approach ya kuanza vizuri hii michuano ili tu na wao waweze kuweka rekodi kwamba wakati michuano hii inafunguliwa wao ndio walikuwa mabingwa. Simba wakitambua hilo watakuwa wameshajua kwamba Al Ahly atakuja kwa approach ya kutaka matokeo. Kwa hiyo Simba lazima na wao watafute approach ambayo itawapa matokeo mazuri, mfano kuimarisha eneo la ushambuliaji ambalo limeonekana kuwa na changamoto, kwamba licha ya kuonekana wanatengeneza nafasi nyingi sana uwanjani, ila zinazotumika zinakuwa ni nafasi chache. Vile vile eneo la midfield lazima Simba waweze kuliimarisha, kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo mipira yote hupikwa na kugawanywa jikoni kwenda kwa washambuliaji, jikoni kwenda kwa right wing na left wings, halafu nafasi zinakuwa zinatengenezwa. Hali kadhalika eneo la ulinzi ni muhimu kweli kweli, kwa sababu Ahly wao watataka matokeo, lakini kama watakutana na ulinzi mzuri manake watapata tabu sana. Eneo la goalkeeping na penyewe bado kumekuwa na utata sana. Wengine wanatamani Aishi Manula akae langoni, wengine wanatamani wale wale waliokuwa wanatumika awali kwa maana Ayoub Lakred na Ali Salim waendelee kutumika kwenye mechi hiyo. Lakini mwisho wa siku kocha Robertinho mwenyewe ndio anabaki na hilo jukumu, lakini eneo la goalkeeping lazima pia lizingatiwe vile vile. Mtazamaji, wewe unaweza kunipa maoni yako, kitu gani ambacho Simba waweze kukifanya ili waweze kuibuka na ushindi mbele ya Al Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania.